Halo, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina ninaitwa Evangelisti Furaha Mbukwa. Siku ya leo kwa mara nyingine tena ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe wa neno kinasema, epuka kumwaga damu ili usilaaniwe. Epuka kumwaga damu ili usilaaniwe. Mpendwa, ukimwaga damu ya mtu asiye na hatia unalaaniwa. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Maandiko yanasema, Kaini alimwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini alimwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Bwana akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba mtu wa kwanza kuua mtu duniani, Kaini, alimuua ndugu yake Habili. Hata mambo haya yanatendeka hata siku za leo. Kaini alipomuua ndugu yake Habili, maandiko yanasema kwamba alilaaniwa yeye na uzao wake. Kaini alilaaniwa yeye na watoto wake, yeye na mke wake, yeye na mazao yake, yeye na mifugo yake. Chochote ambacho Kaini alikuwa anakifanya kililaaniwa kwa sababu alimwaga damu isiyo na hatia. Mpendwa, sikia, Biblia inasema Kaini alidhani ya kwamba anafanya mambo amejificha, hakuna anayemwona. Hata Mungu alipomuuliza, Habili ndugu yako yuko wapi? Akasema, kwani wewe Mungu unaniuliza mimi kwamba Habili yuko wapi? Nimekuwa mlinzi wa Habili. Mungu akasema, ndugu yangu sikia, Kaini sikia, damu ya ndugu yako inapiga kelele, damu ya ndugu yako inalia, kilio cha damu ya Habili kimefika mbinguni. Hey, kwa sababu hiyo umelaniwa. Hata wewe ambaye umeunda kikosi cha kuua watu, maandiko yanasema ya kwamba umelaaniwa. Wewe na uzao wako umelaaniwa. Wewe na mali zako umelaaniwa. Wewe na cheo chako umelaaniwa. Tubia dhambi zako, tubia uovu wako, huenda ukasamehewa. Kwenye kitabu cha nabii Isaya, Mungu anasema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, mtakuwa weupe kama theluji. Unaweza ukatubu dhambi zako ukasamehewa, lakini usipotaka kutubia uovu wako, hakika utaangamia. Watu wale ambao umewaua, kilio chao kimefika mbinguni. Wewe ambao umeunda kikosi cha kuteka watu na kuwaua, unafikiri Mungu hajakuona? Amekuona. Damu zilizomwagika, kilio chake kimefika mbinguni. Yule mama aliyefiwa na mmewe kwa ajili yako, kilio chake kimefika mbinguni. Wale watoto ambao sasa wanalia, wamemkosa mama ametekwa, wamekosa baba ametekwa, kilio chao kimefika mbinguni. Mungu amekuona.
21. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Muda wowote tangu sasa Bwana atashuka na nguvu zake, atawatuma malaika wake, watakuangamiza wewe unayeua wenzako, wewe ambaye unakandamiza haki za wengine, wewe ambaye unawatesa watu wengine, unatumia mamlaka, unatumia sheria, unatumia jeshi lako, unatumia madaraka, unatumia nguvu ya dola kuwatesa wengine. Na kwambia Mungu ana uwezo wa kuondoa pumzi yako hata leo. Sikia, sikia, sikia wewe. Hey, Mungu atakuangamiza. Tubia, tubia uovu wako, tubia dhambi zako, mwambie Yesu nimekosa, mwambie Yesu nisamehe, nimemwaga damu ambazo hazina hatia. Huenda Mungu atakusamehe, lakini usipotubia dhambi zako, nakwambia hizo damu zilizomwagika zitakuwa mbele yako.